Selous TV, tupo pamoja.
Waneni usema ukistajabu ya Musa utaona ya Firauni. Msemo huu umedhihirishwa katika mkoa wa Ruvuma, manispaa ya Songea, ambapo madereva bajaji wamegomea kutoa huduma usafirishaji ya kubeba abiria kutoka kituo cha Ruiko kupeleka mjini.
Kwa jina naitwa Ramadhani Juma, mimi ni dereva bajaji. Dereva bajaji, sisi hapa tunahitaji kuandamana ila bado hatujafanya maandamano. Maandamana kwa ajili ya manispaa kutukataza kubeba abiria, kwamba tukitoka huku tunakotoka tusibebe abiria njiani wala tusishushe abiria njiani. Na wakitukamata wanatukamata wanatupewa faini 200,000. Sasa kama sisi vijana tumejiajiri na tumejiajiri kwa ajili ambayo sahihi kabisa. Sisi tunachokiomba sisi hapa manispaa wangetafuta namna nyingine ya kufanya, ila waturuhusu tufanye kazi kama tunavyofanya.
Erasto Mtweve ni mkazi wa Songea na dereva bajaji. Kero zetu sisi ni tunanyanyaswa kwa 90% kwa sababu hasa kuanzia mwezi Januari, ukipakia abiria eneo la Ikweta kuelekea barabara ya Ruiko, wote tunakamatwa, tunalazwa ndani. Sisi tunachoomba, tukitoka Ikweta, kero yetu nyingine, tukitoka Ikweta tupite hapa katikati tuokote abiria mmoja mmoja, wawili, watatu, tuende na safari. Tukisimama sisi hatukai pale masaa 10 au dakika 10, ni dakika 1 sekunde 15 20 tunaondoka. Lakini juzi tumekamatwa, tunaambiwa bajaji fine, bajaji moja fine shilingi 200,000. Hiyo 200,000 tutatoa wapi? Kipato chote tunakabidhi serikalini. Mkurugenzi wa manispaa atutanulie wigo wa barabara. Shida barabara sisi imekuwa ni fupi, bajaji ni nyingi. Hata wao wanaona ni kero kuwa bajaji mjini zinaleta msongamano. Bajaji haziendi mbali, ni Ruiko mjini, Ruiko mjini, mjini Matogoro, mjini Msamala. Ruti hizi ni fupi, bajaji lazima zisababishe msongamano. Pia na kituo cha kutokea kama stendi yetu ya bajaji ni padogo, bajaji zote tukisema tuingie pale hatutoshi.
Ichukue kero zetu hizi, waturahisishie utendaji wetu sio wa kazi, tuwe na uhuru wa kazi. Kwa kweli madereva bajaji ambao tunafanya kazi kutoka stendi kuu mjini kuja Ruiko, kwa kweli hatuna uhuru wa kazi.
Selous TV imefanya jitihada za karibu kumsaka kamanda wa polisi kitengo cha usalama barabarani ndugu Isa Milanzi kutoa ufafanuzi juu ya swala hili, kwa nini wamegomea kutoa huduma hiyo.
Ya kimsingi tulikuja hapa eneo la Ruiko, kama mlivyoona kulikuwa na mkusanyiko wa hawa madereva wa bajaji, na kimsingi walikuwa wanahoja kwamba wamekamatwa na manispaa na wanatakiwa walipe faini ambayo ni 200,000. Kwa hiyo walikuwepo hapa na sisi tukaja hapa ili kusudi tuweze kuwasikiliza hoja zao ni zipi. Na tumeongea nao kama mlivyosikia, tumewaelewesha. Kikubwa ni kufuata sheria, kanuni na taratibu zilizopo. Na kama kugoma basi kuna taratibu ambazo zinafikia kwenye migomo. Hakuna njia mbalimbali za kufuata kabla hujafikia kwenye migomo. Ni kukaa kwenye meza ya mazungumzo, mkazungumza, mkapata suluhu. Kwa hiyo kwa swala lao tumewaeleza wakutane na viongozi wao, waende pale manispaa. Pale manispaa wapo viongozi wataweza kuwasikiliza hiyo hoja yao ambao wanadai ya kulipa faini hiyo ya 200,000. Then watapata suluhu. Zaidi ya hapo tumewataka tu madereva wafuate sheria, kanuni na taratibu za usalama barabarani. Na kimsingi biashara ya bajaji ya leseni zao ni biashara ya kukodiwa. Yaani kama ilivyokuwa taxi, anatakiwa akodiwe na abiria kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, lakini sio ile ya kufanya biashara kama ilivyokuwa daladala ya kupita kila kituo na kuchukua abiria. Kwa hiyo wametuelewa na wenyewe saizi wanaondoka hapa kuendelea na biashara yao. Kikubwa wao ni wale kuwaeleza viongozi wao, na viongozi wao wametusikia hapa, watajitokeza ili kusudi waweze kufika pale manispaa na kuweza kukaa meza moja na watu wa manispaa kuweza kupata suluhu ya hoja zao ambazo waliweza kuzieleza hapa.